Yaani mabodyguard wangu wa kipekee hawa.
Ndio. Utofauti ni nini? Maana wengi wanakujaga na wababe wa baba nini?
Wao waone wababe hawa. Shida ni ubabe.
Okay.
Tupo nyonyo kama unavyoona wananiwakilisha.
Bwana Saraphina, tumekuona umeingia na usafiri wa kipekee kabisa katika red carpet siku ya leo.
Haijawahi tokea. Aha.
Uliowaza nini na kipi ambacho umekilenga siku ya leo mpaka kwenye unasafiri kama
Unajua upo nyonyo inatakiwa iendane na sanaa ambayo tu creativity ambayo tumetumia. Kwa kama unavyoona.
Tuongelee ukweli. Tuongelee ukweli. Kidogo imeonekana kama kuna utofauti. Hawajakuzoea watu katika Uswahili. Pengine kuna kipi ambacho utakuwa umekifocus this time?
Mimi sipendi kujiweka kwenye box na vile vile napenda kufikia mashabiki wa aina zote. Kwa hiyo mashabiki wa Uswahilini, wakati wazungu, Wanyamwezi wote napenda kuwachukua. Kwa hiyo mimi sibagui. Yeah.
Utofauti wa Saraphina katika kazi umekuwa gumzo sana kwa wadada wengi ama katika mashabiki wengi wa muziki. Hii inamaanisha nini kwako na kipi ambacho unakilenga siku hadi siku?
Unajua ni vizuri katika industry kuna aina tofauti tofauti za wasanii na kila mtu analeta kitu chake. Kwa hiyo na mimi nimeleta kitu changu na utofauti wangu. Naona watu wananipokea.
Tuongelee list ya wasanii wenzako wa kike ambao siku wa leo pengine labda tungetegemea waje kukusupport. Tumeona list ya wasanii wa kike ni wachache sana. Kwa nini, iko vipi, unaiongeleaje?
Mwaka unanitega wewe. Wapo hao waliokuwepo wanatosha jamani. Wengine wakitaka kuja kusupport tuko ndo tunaanza shughuli, wanakaribishwa.
Nimealikwa ikufika ama?
Sijajua kwa kweli wanaweza wakajibu vizuri wao, lakini sisi kama ndio tumefika, tupo nyonyo, shughuli ndo inaanza. Kwa hiyo kila mtu anakaribishwa to join na yeah, kwa hiyo anakaribishwa kila mtu to join. Ni bure by the way.
Okay, sawa bwana. Kwanza hongera, mimi nimekupenda na idea yako mpya.
Asante.
Sawa, kwenye hili swala ambalo mwenzangu ameweza kujaji hapa, tumeona watoto wa kike sometimes mmekuwa mna support, lakini kwenye majambo kama hivyo wanakuwa wengi hawarespond na kuto kufika.
Asante.
Kwa hiyo Saraphina, unaiwekaje hii? Watu kama watu wa kike mmekuwa sote kupigana sana push support kwenye collab yako ya mwisho ambayo ilitoka na mtoto wa kike, changamoto zilitokea za hapa na pale nini eh? Inaikaje mtoto wa kike kama mna matatizo fulani hivi mnakuwa nayo?
Nafikiri industry yetu inakuwa na tuna mambo mengi ya kujifunza kwa kweli. Hii ni mojawapo. Kwa kweli ni changamoto, lakini ni mojawapo. Nafikiri tunavyoendelea kukua watu wataona umuhimu wa kusapotiana katika kazi kama hizi, kwa sababu at the end of the day tunataka kupeleka sanaa ya Tanzania katika international levels. Kama wenzetu West Africa wanasapotiana na kwingine kote duniani wanasapotiana, kwa nini sisi tushindwe? Kwa hiyo tunajifunza.
Okay, sawa. Okay, sawa. Hilo swala la East Africa limekuwa ni wimbo sasa. Sio kama East Africa kama Nigeria wanasapotiana, lakini hatuoni kibongobongo ile kuthubutu bwana. Saraphina kwa nini asiwe front kuambia wasanii wenzake kwamba hey, we need to stop these dramas. Kusapotiana kweli kweli.
Wewe mbona kama unataka kunichonganisha? Lakini mimi nimekuwa nikisema hapa na pale kwamba ni vizuri tukaungana mikono kwa sababu wote ni Watanzania na wote tunataka kuitangaza Tanzania kupitia sanaa yetu. Kwa hiyo tukisapotiana tena wanawake kwa karibu zaidi inakuwa vizuri. Nafikiri ni kitu ambacho watu wamezoea kwamba hakipo, lakini tukifanya tunaweza na tunaweza kufanya. Kwa hiyo nafikiri si tatizo, tunajifunza na tutafanya.
Okay.
Imeanza na mimi.
Upo nyonyo?
Upo titi.
Mimi nahisi watu wengi walikuwa wanatamani kujua hivi wasanii wa kike wa Bongo Flava Tanzania wakoje, maana chemistry yao wanavyoishi imekuwa tofauti kidogo na wanamuziki wa nchi nyingine ya tofauti na Tanzania. Labda kwako wewe Saraphina, toka uingie katika game, unawaonaje wanamuziki wa Tanzania wa kike wanaishije, kwani wakoje?
Kwa kweli mimi sijapata bahati ya kujua huko maishani kwao wanaishije, lakini mimi nawaona tu and kwa kweli siwezi kuongelea in details kwa sababu mimi naona watu wanapambana tu, wanafanya kazi kwenye kazi, wanafanya kazi na wanatokea kwenye kazi, lakini kwenye masuala ya maisha yao jinsi wanavyoishi kwa kweli hiyo ni nini kitendawili eh? Kitendawili upo nyonyo?
Ipo titi.
Nimejaa tele.
Sawa sawa. Kwa muda mchache ambao umesha participate ndani ya game, kuna kitu gani kikubwa ambacho unaweza ukakiongelea katika engo ya wasanii wa kike Tanzania ambacho mwanzo pengine labda ulikuwa haukifahamu kabisa, lakini toka umeingia kwenye game umekutana nacho kwenye industry?
Haya maswali chonganishi jamani. Mimi nafikiri kwanza niwapongeze, wanafanya kazi nzuri. Mpaka hapa nilipofika naona wanafanya kazi nzuri, lakini naona tunaweza tukaongeza tu nguvu katika kufanya kazi pamoja, kwa sababu collaborations za wasanii wa kike ni chache. Kwa hiyo kama nilivyoanza mimi, kama nilivyokuwa mfano, kama walivyosema, Nimefanya collaboration na Ruby number 1 na imefanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kuendelea kufanya mambo kama hayo zaidi na zaidi, kwa sababu kwenye industry watu hawayapati kila leo. Yeah.
Ujio wa Saraphina na kasi ya Saraphina katika kazi mpaka kurudi katika show umekuwa ni mkubwa sana. Hii ulijifunza kupitia kuona udhaifu wa wasanii wa kike Bongo Flava wanavyofanya, ama ulijifunza ama kwa kupitia nini? Maana kwa tofauti sana.
Vitu viwili, kimoja ni kwamba kabla hujafanya kitu chochote kile lazima ufanye research. Lazima uangalie. Kwa nilikuwa naangalia kwa mbali tu, naangalia game ikoje, naangalia watu wanafanyaje. Of course haijakamilika, kwa hiyo unahitaji vitu gani ili uongeze? Yaani unapitaje ili watu wajue kwamba ni tofauti. Kwa na mimi nimekuja na style yangu kama unavyoona, na performances definitely kuna muda kama zilikuwa zimepoa sana kwa wasanii wa kike, lakini yo, I'm challenging y'all.
Unasema wewe ndo fundi wa performance.
Mimi nafikiri siwezi kuratify ulichosema, lakini naweza nikasema kwamba kwa sababu nimepokea tuzo ya Best Female Performer, labda hilo linaweza likajibu swali lako.
Saraphina, umeachia kazi nyingi sana na kubwa sana, mojawapo number 1 na Ruby, lakini tunaona Uponyonyo ndio umeandalia video premiere.
Yeah. Yeah. Yeah.
Why Uponyonyo? Kwa sababu tunaona kazi za nyuma kufanya kitu kama hicho.
Nafikiri ni katika stages za ukuaji wa sanaa yangu. Kwa hiyo sio kila siku link kwenye bio, link kwenye bio. Siku nyingine tukutane kama hivi, nitegetege na maswali yenu, niwajibu hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri katika ukuaji ni stage ambayo tumefikia, na nafikiria ama tunategemea kufanya vitu vikubwa zaidi. Yaani huu ni mwanzo. Yeah.
Swali langu Saraphina, tunaweza tukazungumza mengi lakini video haijatoka. Yaani haijatoka rasmi kama hatujapata nafasi ya kuiona.
Yeah.
Unanijibu ndio tukisema kwamba tutazame video alafu turudi tuongee mengine.
Ni sawa vyovyote vile, lakini ukiniuliza sana maswali ambayo yapo kwenye video, nani katengeneza, sijui imekuwaje, locations zilikuwaje, hapo sasa ndo siwezi kukujibu. Kwanza nicheke, itabidi usubiri uangalie itakavyowekwa pale.
Labda tujue kitu kimoja.
Malizia interview ya live. Malizia. Bado interview ya live jamani. Sasa hivi inakaa saa 5. Tupo tutafanya interview za mwisho.